Huko Cairo leo ndio ile mechi ya kirafiki kati ya timu ya taifa Taifa Stars dhidi ya wenyeji hapa Egypt, ikiwa ni mechi ya mwisho katika maandalizi ya AFCON. Na kama unavyoangalia, hii ndio hoteli ya Radisson katika eneo linaloitwa Heliopolis hapa Cairo, na ndipo Taifa Stars imefikia kwa ajili ya maandalizi hayo. Na gumzo ni kwamba mechi hiyo ambayo inacheza kwenye uwanja wa Cairo International Stadium, wengi wanajiuliza kama Misri wako tayari kwa sababu ya Tanzania inaonekana ni timu ambayo ina mabadiliko makubwa, na mechi itakuwaje, na kiingilio kimewekwa kimekuwa cha chini ili mashabiki waweze kujitokeza kwa wingi na kushuhudia mechi hiyo ambayo itakuwa ni ya mwisho kwa watu wa Misri kuipima timu yao pia, kama ambavyo Watanzania watakaposhuhudia mechi hiyo moja kwa moja wakiipima timu yetu ya taifa Taifa Stars imejiandaa kiasi gani, licha ya kuwepo na mabadiliko makubwa na sura nyingi mpya. Acha tuone mambo yatakapokuwa hiyo jioni ya leo, na wachezaji mpaka mazoezi ya jana wanaonekana wako tayari kwa ajili ya hiyo mechi, na baada ya mechi mara moja usiku wa leo hii kuamkia kesho, timu itaanza safari kwenda nchini Ivory Coast kwa ajili ya kujiandaa, ikiwa ni maandalizi ya mwisho katika mji wa San Pedro kuwa tayari kwa ajili ya hiyo AFCON. Timu iko tayari, acha tutayaona mengine uwanjani hiyo jioni ya leo na kuona timu yetu inafanya nini. Tumefanikiwa kushuhudia hayo maandalizi na ninaamini mimi ni maandalizi mazuri. TFF wamejipanga sawa, serikali imekuwa karibu na tunaamini mambo yatakwenda vizuri. Kutoka hapa Heliopolis Cairo, mimi Saleh Ali Jembe. Wachezaji watatu wa mwisho kabisa kuachwa kwenye kikosi cha Taifa Stars ambacho kimetangazwa jana ni Suleiman Sopu, Metacha Mnata pamoja na Feni ambaye kama mnamkumbuka zamani aliwahi kucheza Azam kabla ya kuondoka na akawa anacheza Omani. Kwa hiyo hawa wao wanaondoka leo siku wakati timu inakwenda Ivory Coast. Ikifika pale Addis Ababa wenyewe watagawanyika na kuelekea nyumbani Tanzania kuendelea na majukumu mengine, lakini ilikuwa ni hivyo, ilikuwa ni lazima tubaki na wachezaji 27. Kikosi kiko tayari, mechi na Egypt hapa Cairo. Baada ya pale ni kwenda katika maandalizi ya mwisho katika mji wa San Pedro ambao michuano hiyo itacheza. Timu yetu imefanya maandalizi ya kutosha na imani ni kwamba mambo yatakwenda vizuri na tutaendelea kujifunza katika AFCON yetu hii ya tatu, kwa sababu ni michuano mikubwa ambayo ukiangalia kwa siku za karibuni tumejitahidi kushiriki mara nyingi zaidi, lakini kabla ya hapo ilionekana kama ni nadra au haiwezekani kabisa kushiriki. Kwa hiyo ninaamini kuna kitu tutajifunza na kuona, na kwa maoni mazuri kutoka kwa Watanzania ambao watashuhudia hii michuano, ninaamini timu yetu itaendelea kupata mabadiliko taratibu, na baada ya miaka mitatu, minne, mitano ijao tunaweza kuwa imara zaidi kuliko sasa. Kikubwa, maoni tunayotoa yanatakiwa kuwa positive, na wahusika mfano serikalini, kwenye mashirikisho wawe tayari kuambiwa au kuchukua yale maoni wanayoambiwa, kwa sababu maoni wakati mwingine yanakuwa sio mazuri, lakini ni vizuri kutoa maoni ambayo yana nia ya kujenga badala maoni yenye makasiriko ambayo mtu anatoa ili mradi atoe au watu wamuone ametoa maoni. Kwa hiyo kwenye mpira haiwezi kuwa overnight, kila kitu kikabadilika ndani ya siku moja. Mambo yatakwenda taratibu, yanabadilika kwa sababu mpira na wenyewe ni hatua. Nimefika kwenye kambi ya timu ya taifa hapa kuangalia na nimekuwa kwenye mazoezi mara mbili mara tatu, nimeona. Kwa hiyo naamini kuna kitu kinakuja kwenye timu yetu, lakini kinahitaji muda. Tutaendelea tunajifunza hivyo kadri tunavyocheza. Kucheza na Misri sio jambo dogo, wenzetu wamewekeza. Hata ukiangalia bajeti yao ya AFCON, na juzi rais wao amewatembelea, kwa maana rais wa nchi. Kwa hiyo hamasa yao ni kubwa na wanataka kufanya vizuri, wana wachezaji wakubwa, lakini tunaamini na sisi tutaendelea kupambana licha ya kwamba bajeti yetu na yao huwezi kulinganisha. Hawa ni mabingwa mara nyingi zaidi. Rais wao ameambiwa anataka makombe mengi zaidi. Hayatoshi waliofikia, idadi waliofikia, wanataka 8, 9, 10 na kuendelea. Lakini na sisi naamini utaona tunatamani kufika hata robo finali kwa mara ya kwanza katika rekodi yetu ya mashindano haya ambayo tunashiriki mara ya tatu. Acha tuone kwenye hatua tunayokwenda, na tunaamini kila kitu kinataka muda na subra, lakini naamini mapambano na mipango sahihi itatusaidia kusonga mbele. Mimi ni Saleh Ali Jembe kutoka hapa jijini Cairo.